Naam,
Uliongelea kutokana na mada ya wana wa vijana tulabu ilm na kutahadharisha na nini. Mimi nilikuwa napendelea ni khalifu kidogo ili nipate kufaidika zaidi.
naam, naam,
Tunajua maulama wetu, Allah awahifadhi walio hai na warehemu waliofariki na turehemu sote pia. Wengi wao hawako katika miji yetu yenye sisi tunapoishi, kwa mfano Burundi huku, wengi wao wako Saudia, Masri, Yemen, na si hawana muda wa kujishughulisha sana na yale ambayo jamii zingine zinahitaji, yaani mambo ya Burundi, mambo ya Tanzania, mambo ya Masri, mambo ya huko ya Amerika, hawatojishughulisha sana, isipokuwa watajishughulisha na yale yenye yako katika miji yao na kutafuta elimu na kuzidi kutafuta elimu. Sasa ikikuwa katika miji yetu sisi kuna khalifiwa manhaj salaf, yani aqida na mwenendo wa manhaj salaf, ni nani ambaye anayepashwa kutahadharisha jambo hilo, na ni mwanafunzi gani, kwa vigezo vipi anavyoweza kutahadharisha jambo hilo?
naam. Swali zuri hilo kweli, swali zuri sana. Yani alhamdulillah, Allah tabaraka wataala anasema kwenye Qur'ani, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma isipokuwa pako mwenye kuonya. Na kwenye kauli nyingine Allah akasema walikulli qaumin hade, walikulli qaumin hade, katika kila watu yupo mtu mwenye kuwashikilia mkono anawaelekeza. Kwa hiyo kwenye jamii ya Saudia mathalan, pako wale mashekhe wa sunna wakubwa, wale ndio watu wawarejelei katika kuwatahadharisha watu hasa, ili kwanza la muhimu kwanza katika kuwatahadharisha watu. Ukitaka kumjua shekhe yuko Saudia kama ni mtu wa bid'a, watafute wale mashehe wakubwa, wale vigogo ulama, baraza la mashehe kama kisi Sheikh Abadi ametuelekeza. Rudi kwenye baraza la mashehe waulize, bana, huyu ni aje? Baraza la mashehe watakupa fatwa, wakwambia msikize sawa, wakwambia ni yuko sawa, wewe watengenezee hoja zako ni kadha wa kadha, kwa wenyewe watakupa fatwa. Ama ikiwa ni nchi fulani, mathalan kama nyumbani pale tuko na mashehe wetu wakubwa wamesoma ilmu, ni watu wa sunna. Sheikh, tunajua ni watu wa sunna, wamejikita katika elimu zao, tunaiamini elimu zao na tuna thika nao katika masala ya kidini, kwa sababu masala ya kumtahadharisha mtu ni masala ya fatwa, kama kisa alisema Sheikh Al-Abbad, masala ya fatwa. Ile sehemu unaenda kuuliza maswali yako ya dini ndio sehemu ambayo utaenda kuuliza mambo ya je, mtu ni wa bid'a au si wa bid'a. Wale mashekhe zetu ambao ni wana umri mkubwa pale nyumbani, wamejaribu maisha, wako na elimu, tulikuwa tunauliza maswali ya dini yetu wale wale ndio tukitaka kumjua kama mtu fulani wa bid'a na sio wa bid'a, tuwafuate wenyewe, tuwaulize. Pakija ile tuhuma juu manhaji, ni kwa sababu sisi vijana tunataka tuwapeleke mashehe gisi wenye tunataka sisi, na sisi hatuna elimu yao. Na ndio maana ukichunguza hata mashehe wale wakubwa walijikita kielimu Saudia kwanza, utakutana na mambo ya kusema fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, hawana. Bali nimewahi kuweka audio katika audio zangu zilizotangulia, Sheikh Fauzan wanamuuliza swali tena, nirudilia, nimelihifadhi. Suwaidan na Qaradawi wanamuuliza hivyo, Suwaidan na Qaradawi. Kuna watu wanasema tusiwasemi vibaya eti kwa sababu wako na mazuri yao. Fauzan amejibu aje? Sheikh Fauzan akasema acheni kuwasema watu, lakini nyinyi kosoeni makosa, kosa kosoa, kwa sababu cha muhimu ni ile kosa lijulikane, lakini cha muhimu sio kumsema mtu. Na ndio mashehe wetu wakubwa nyumbani wako hivi, hautasikia wanajishughulisha fulani mtu wa bid'a fulani, lakini ukiwapelekea kosa wakwambia hili ni kosa. Kwa hiyo wale mashehe wetu ndio tuwazanie kheri mpaka kujua kama mpaka ni kusema tujue mtu gani ambaye tutamuuliza Atutahadharishie watu, sio mpaka na yeye aikae au anatahadharisha watu. Wa leo ndio tunakosea hapo, mpaka tukimwona shehe mwenyewe anakaga chini anatahadharisha fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa sunna, huyo ndio tunaenda kumuuliza. Mpaka mtie dosari Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Al-Abbad, ni kwa sababu wenyewe kwenye darasa zao hawaikai, wanaanza fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a. Bali Sheikh Abbad ukienda kumuuliza kuhusu fulani hakujibu Sheikh. Ukienda kumuuliza Ibn Uthaymeen kuhusu fulani hakujibu. Bali Sheikh Ibn Baz mara nyingi hakujibu, labda ukimuuliza lile kosa anakubainisha ile kosa, mimi ni kosa, hii ni khata na nini, na akikusikia unamsema yule mtu vibaya anakukosoa, hakuachi. Na video zipo, tumekaa kwa Sheikh Abad miaka 11, wakimuuliza maswali kama haya anabainisha. Allahumma, kwa yule mtu ambaye amechupa mipaka ndio utasikia Sheikh Abad anamsema. Wallahu alam.